Moja anasema asalamu alaykum warahmatullahi, naomba kuuliza kwamba kupiga mswaki siku za saumu inaruhusiwa au imekatazwa?
Alhamdulillah, kwa madhhabi ya Imam Shafii wanakubali yeye ni baada ya zawali kwao bila miswaki, baada ya dhuhur bila mswaki kwao haipendezi kwa madhhabi ya Shafiia. Wana hadithi wanategemea, lakini hadithi sio sahihi. Na vile vile wanasema Mtume anasema la khulufu famu saim atyab min rih almiski, yani harufu inatoka mtu kwa mdomo wake amefunga, nitakuwa siku kiyama ana harufu kuliko ile manukato inaitwa miski.
Ndio. Tayeb.
Sasa na wao wanasema Shafia, na harufu hii mwanzo mwanzo haji inakuja ni katikati ya mchana mchana, naanza mtu anatoa harufu mdomoni. Lazima mtu kama atapiga mswaki baada dhuhur atapunguza ile harufu, atakosa harufu nzuri kuliko kiyama. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Umechukua yani kiasi au fahamu katika hadithi hii, lakini wasahihi ni harufu kutoka mtu katika mdomo wake wakati amefunga, harufu hatoki mdomoni. Kauli sahihi, baadhi ya ulama wanasema na mimi nakubali nao, harufu inatoka tumboni, tumbo iko empty.
Sawa.
Kama unataka kujua Ramadhani, wakati wewe unapiga miswaki, lakini harufu yenyewe bado wewe unasikia, hatoki mdomoni, inatoka tumboni, tumbo iko empty.
Tumboni.
Na hii inaanza baada ya dhuhur, saa 8 saa 9 mtu anatoka ile hewa. Maana mtu anasema yeyote atakufuturu amekosa tende, aanze na maji, fa innahu tahur, maji na inatahirisha, inasafisha tumbo. Sasa kifupi, hadithi iko dhaifu na Shafia wanakubali hivyo, wamejitahidi masala hii, Mungu amrehemu. Lakini kauli sahihi, mtu hawezi kupiga miswaki wakati amefunga, wakati yoyote. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kama mimi simpi shida umati wangu, ilikuwa namamrisha mtu apige miswaki inda kulli wudhu'in, wa fi riwaya inda kulli salah, wakati anachukua wudhu apige miswaki, na wakati anasali atumie mswaki.
Sawa. Mswaki.
Sasa hii hadithi Mtume sallam hajaweka yani istithna, hajasema isipokuwa kama amefunga.
Kwa amefunga.
Kama hadithi nyingine, kuchukua maji kuweka mdomoni, kufanya madmadha na kuweka puani istinshaq wakati anachukua wudhu. Mtume akaweka hapa sema wabaligh fil istinshaq illa an takuna saiman, weka maji mengi katika pua, ingiza wakati unachukua wudhu, isipokuwa umefunga usiweke nyingi sana, weke kichache tu.
Sawa sawa.
Kwa nini? Ina pua ina connection moja kwa moja na utumbo. Sasa ni kauli sahihi, mtu anaweza kupiga miswaki baada ya dhuhur. Na kama mtu anakubali kauli Shafiia hamna shida, hatuwezi kumkufurisha au nini, ni masala khilafu, lakini shatu mimi Shafiia umetegemea nini rahimahullah taala, lakini ulama wengine mkhalif, naona kauli hii ambayo ni sawa, mtu anaweza kupiga miswaki isipokuwa sio miswaki ya dawa Colgate, ni miswaki ya miti.
Wakati wote. Watazamaji wote wanajua unazungumzia hii nyingine Sheikh.
Hii moja kwa moja hatukubali mtu amefunga asipige, isipokuwa mimi nakusudia miswaki ya miti.
Hii ya miti ya kawaida.
Ingawa mtu kupiga miswaki ambayo ile ya dawa Colgate au nini, hii mtu anaweza kupiga miswaki lakini kwa sharti. Maana Sheikh Abubakar, kama unapiga miswaki dawa Colgate wewe, imebaki muda, yani unasikia tamu ya hii dawa katika mdomo mpaka mate yake ni inabadilika, hata unataka kufanya hivi nesi iko zito, sasa utameza, utaharibu somo yako.
Sahihi.
Lakini mtu kama anachukua kidogo, anapiga miswaki vizuri asubuhi, alafu anakaa muda, anaweka maji mengi sana, anatema mpaka ahakikishe mdomo dawa imeisha, haina shida.
Ndio. Iko sawa. Imeisha. Sawa Sheikh.
Lakini hivi kupiga hivi kuondoka tu kama sio kawaida, hapana, utaingiza somo yako katika hatari.
Sawa sawa.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.